Harmonize ameamua kumfahamisha Kajala ukweli unaotoka moyoni mwake kwa kumwambia kwamba hahitaji kuanzisha mahusiano mapya tena, atakufa na Kajala, jambo ambalo limezua komenti nyingi sana katika mitandao na baadhi ya watu kuendelea kumcheka wakisema kwamba anaendelea kutengeneza kiki. Lakini kupitia Instagram page yake ameamua kumwandikia Kajala ujumbe huo na kumposti kupitia Instagram page yake, akasema kwamba hahitaji kuanzisha mahusiano mapya tena ila atakufa na Kajala. Yaani Harmonize amejitoa kabisa mazima na kudai kwamba atakufa na Kajala. Imagine anapatikana mtu anaamua kabisa kukuambia nitakufa na wewe. Hebu kwanza mtazamaji niambie, amewahi kutokea mtu akakupenda na akakutamkia maneno kama hayo na akaonyesha japo vitendo kama ambavyo Harmonize amekuwa akivionyesha kudhihirisha kwamba ni kweli atakufa na wewe? Kwa hiyo Harmonize ameamua kuendelea na Telemundo yake. Nimeona Mange Kimambi anasema eti ni Telemundo, na hata baadhi ya watu wamekuwa wakicheka wakisema kwamba Harmonize unapoteza muda tu kwa mwanamke ambaye bado ameendelea kuonyesha msimamo wake, hakuhitaji kwenye maisha yake. Kupitia Instagram page yake Harmonize ameposti picha ya Kajala. Hizi ni zile picha ambazo Kajala alifanya photoshoot kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake mwaka 2021, na akaandika kwa Kiingereza, wacha nikutafsirie Kiswahili chake alikuwa akimaanisha nini. Anasema kwamba ninawezaje kumpenda mtu mpya wakati kila siku ninakuota wewe? Kila mtu huwa anakutana na mtu ambaye anampenda, nitakufa na wewe. Afu akaweka zile emoji za love akimaanisha kwamba bado anampenda, na akiweka msisitizo kwamba nitawezaje kumpenda mtu mpya wakati kila siku nikilala ninakuota wewe. Si nitakuwa kama vile nachanganyikiwa, sababu hata kama nikiwa na mahusiano na mtu mpya bado naendelea kukuota wewe, kwa hiyo nitakuwa sijafanya chochote, nitazidi kujiumiza tu. Wewe ndo furaha yangu, wewe ndo kila kitu. Na kwa mara nyingine tena tumeona amemtagi kabisa Kajala. Posti zake Harmonize za nyuma alikuwa hawezi kumtagi kwa sababu Kajala alikuwa amemblock Harmonize, lakini kwa sasa tumeona amemunblock Harmonize, anaweza kucomment, kulike, lakini pia ameamua kabisa na leo kumtag. Kwa hiyo kitendo tu cha Kajala kuweza kumunblock kinaonyesha kwamba kuna heri inaweza kupatikana, na hata wajuzi wa mambo wamekuwa wakisema kwamba wawili hawa tayari wamekwisha rejeana. Ni vile tu Kajala hataki mambo ya kuanza waanze kupiga picha pamoja, sijui waonyeshe vile mtandaoni. Na watu wanasema kwamba kigezo au sababu iliyokuwa inampelekea Kajala kuumia ni mtoto wake, lakini tayari mtoto wake na Rayvanny wamekwisha achana, ataumia nini sasa? Si bora tu mahusiano mengine yaendelee. Sasa mbali na hichi ambacho Harmonize amekiandika, kuna mtu mmoja ambaye yeye alileta ujumbe fulani hivi kuhusiana na penzi la Kajala na Harmonize. Nimeuona nikasema hebu ngoja tupite nao. Yeye anaitwa Abi One the Best. Yeye aliandika kwamba Kajala amerudiana na Harmonize. Kajala hawezi kurudiana na Harmonize. Kajala itakuwa aibu kurudiana na mtu ambaye alimtaka mtoto wake. Atakuwa amefata furaha yake ya kweli akirudiana na Harmonize. Hii yote ni mijadala ambayo msingi wake ni mawazo na maono ya Kajala. Kiufupi ni kwamba katika maamuzi yoyote ambayo Kajala Frida ataamua kufanya juu ya mahusiano yake na Harmonize, iwe kurudiana au kutorudiana, basi itabidi watu wamuelewe, kwa sababu kila kitu kilichotokea nyuma ni matokeo ya malezi yake. Ikiwa Kajala anarudi kwa Harmonize ni sawa kabisa, sababu yeye ndiye mzazi wa Paula na yeye ndio alikuwa anajua uchungu wa kuona mwanaume ambaye unalala naye akawa anatamani kulala na mtoto wako kama ambavyo analala na wewe. Sasa kama anaamua kusema leo na msamehe na anasema ile ilikuwa kazi ya shetani, ana haki ya msingi kabisa na inabidi watu waheshimu, sababu mwisho wa siku yeye ndiye anayejua mazingira gani alitengeneza kwa mtoto wake mpaka kufika walipofika. Lakini kama Kajala Frida atasema siwezi kumsamehe mtu ambaye alitaka kushare penzi na mwanangu wa kumzaa, inabidi aheshimiwe, sababu yeye ndio mzazi na yeye ndiye anayejua uchungu wa kuona mwanaume aliyelala naye anataka pia kulala na mtoto wako wa kumzaa. Lakini mwisho wa siku hayo yanayobaki kuwa maamuzi ya Kajala Frida, ambaye mtoto wa kumzaa mwenyewe na furaha unaitafuta mwenyewe na maisha ni yake.
Mwenyewe, hakuna wa kumpangia mfumo wa maisha yake, sababu toka mwanzo alishajua matokeo ya kile alichokipandikiza. Kwenye maisha kuna wakati unafika ukitaka kufanya maamuzi, basi huwa hutakiwi kusikiliza watu, bali unasikiliza ile sauti ambayo inatoka ndani ya moyo wako. Hiyo ndiyo yenye umuhimu zaidi kwenye nyakati ambazo unatakiwa kufanya maamuzi magumu ambayo unajua kabisa kuna watu watafurahi na kuna watu watakwazika. Furaha ni yake na mtoto ni wake pia. Huo ukuwa ni ujumbe wa Abi akimwandikia Kajala kutokana na misemo, maneno ambayo yapo katika mitandao, watu kwamba Kajala ukirudiana na Harmonize utakuwa mpumbavu, Harmonize alimtaka mtoto wako, ataka kulala na mtoto wako. Wengine wanasema Kajala alitengeneza mazingira mwenyewe, unamwekaje mtoto wako uchi mbele ya baba? Harmonize tu pale alikuwa ni baba kwa sababu tayari wewe ni mpenzi wako, na mbali tu na kuwa mpenzi wako, yule ni mtu mzima, lazima umweke, umlinde mtoto wako. Sasa kitendo cha kumwacha mtoto wako uchi mbele yake, unadhani naye ni mwanaume. Lakini wengine wanasema pia mbali tu na ile watu kusema kwamba ni hivyo, Kajala hajawahi kuthibitisha labda ni kweli ilikuwa hivyo au ni kwa sababu tu Paula penzi lilimzidia kwa Rayvanny ndio maana wakaamua kutengeneza kile kilichotengenezwa. Kwa hapa amekuaga kama vile pana sintofahamu hapa katikati, ndio maana yukaka akasema kwamba maamuzi ni yake. Mijadala inayoendelea katika mitandao, lakini muamuzi wa mwisho ni Kajala, na inavyodaiwa ni kweli wawili hawa wamerudiana, ni vile Kajala tu hataki kuweka hadharani. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye kapo ya Harmonize na Kajala, not kwenye penzi la Harmonize na Kajala. Nataka kusema kapo, jamani, mje mnipige mawe. Sasa Harmonize ameamua kumtagi kabisa na ujumbe ndo huu ambao amemwandikia, huku akiendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anamhitaji na kumwambia hawezi kupenda mtu mwingine, hawezi kupenda mtu mpya wakati kila siku analala naota kuwa na Kajala. Kwa hiyo Kajala, jamani, tufanyeje ili uweze kumrejea ndugu yetu? Yaani tukupigie ngoma kiasi gani? Yaani ngoma yote iliyopigwa Kajala huchezi. Yaani Harmonize inabidi tu labda aende kule kwao Kajala Usukumani akaongee na wazee moja kwa moja, labda italeta nguvu, unajua eh? Labda Kajala bado anahisi kama Harmonize anatania, lakini watu wanasema hapana, hawa watu mbona wako pamoja na penzi lina damshi kweli kweli huko. Huoni comment za watu wa Konde Gang kwenye peji ya Kajala kama zote? Sema kumbe basi wacha tuone, tunasubiri kuona ile watakapojitokeza hadharani ndio tutathibitisha ni kweli wamerudiana kama ambavyo walikuwa hadharani kipindi wapo kwenye mahusiano, wana record video, wanacheza, waenda mbuga za wanyama, unawaona wanapost picha, video nini, wanapika pamoja. That moment Harmonize anazimisi sana. Sasa sijui kama zimerejeshwa au bado ni maneno ya watu. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu BORAMEDIA. Kama bado hujasubscribe, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, asante.
Pia. Mzee baba. Neema si mbaya basi. Mambo si mabaya Neema. Shemeji kauli vizuri. Shemeji kauli vizuri. Karudi shemeji hapa. Tangazo tangazo. Kajala karudi.